Usafi wa mazingira ni utu. Usafi hujengwa kwa utashi wa mtu anayejali utu wake na wenzake. Kadhalika, usafi wa mtu ni hulka ambayo inabeba maono ya kutaka kuwa msafi wa mazingira na mwili. Hii ni hulka nzuri. Hulka mbaya ni ile ya mtu mwenyewe kutojali utu wake wa kuwa msafi. Hii ni mbaya na haifai kuigwa hata kidogo, ni ya kuepuka katika jamii yetu. Katika kuhakikisha usafi wa mazingira unazingatiwa kwenye makazi ya watu, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Dodoma DUWASA inalo jukumu la kuondosha maji taka kwenye makazi ya watu pamoja na kupanga, kuendeleza, kulinda na kukarabati miundombinu ya maji taka ili utoaji wa huduma uwe endelevu na kwa ufanisi. Bi Maria Holela ni afisa msimamizi wa mazingira DUWASA. Yeye anahakikisha sheria, kanuni, miongozo na taratibu za mazingira zinafuatwa na kusimamiwa kama inavyohitajika.
DUWASA tunahusika na huduma ya uondoshaji pia maji taka. Katika kuhakikisha kwamba tuna tii sheria za usimamizi wa mazingira, sheria ya usimamizi wa mazingira mwaka 2004, tunahakikisha kwamba huduma zetu zinaenda sawa na hiyo sheria na huduma zetu au kazi zetu zote zinaendana na hiyo sheria. Katika ile eneo hapa ni maji yote ya Dodoma yanatibiwa hapa, na mimi kama afisa mazingira kazi yangu ni kuhakikisha kwamba maji ya ambayo yanatibiwa hapa, maji taka, hayaleti athari kwa mazingira na jamii.
Lakini je, wananchi wanaaswa nini katika kuzingatia usafi wa mazingira?
Maji taka ambayo yako katika hili bwawa hayaruhusiwi kwa matumizi yote ya kibinadamu. Hapo namaanisha hayaruhusiwi katika kilimo na matumizi yoyote ya majumbani. Ni marufuku kutumia maji yao kwa sababu yana athari za kiafya.
Jiji la Dodoma linakuwa kwa kasi pamoja na ongezeko la watu. Hali hii imefanya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kumwaga fedha kiasi cha shilingi bilioni 160 za kutekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa mabwawa 16 ya kutibu maji taka katika kata ya Nzuguni jijini Dodoma, pamoja na ukarabati wa miundombinu ya maji taka kwa maeneo ya katikati ya jiji la Dodoma. Mradi huu utaanza kutekelezwa mwezi Julai 2024. Mhandisi Emirani Alois wa DUWASA anaelezea utekelezaji wa miradi ya maji taka katika jiji la Dodoma.
Hapa tulipo tuko eneo la UDOM ambapo maji taka yote ya mabweni, ofisi pamoja na hospitali ya wanafunzi ya UDOM, maji taka yake yote yanakusanywa na kuingia kwenye mabwawa haya. Lakini kabla ya kuingia kwenye mabwawa haya, haya maji taka yanapitia hatua kama tatu hivi. Hatua ya kwanza kuna sehemu inaitwa screening chamber. Hii inachuja takataka zile ngumu na kuruhusu maji yapite. Na hatua ya pili inaitwa grease chamber. Grease chamber kazi yake kubwa ni kuchuja mchanga usiingie ndani ya mabwawa, kwa hiyo yanapita maji tu peke yake. Na hapa tulipo ndani kuna mabwawa yako mabwawa kama nane hivi, lakini yako ni series. Upande mmoja kuna anaerobic pond, inayofuata inaitwa facultative pond, alafu inazofuata mbili mbele zaidi kuna maturation namba 1 na maturation namba 2. Anaerobic pond kama unavyoiona hapa ni ndogo, lakini standard zake lazima iwe na kina kirefu. Hii inasaidia kwa maana ya kwamba uchafu wote unaokuwa unaingia hapa kufanya kusettle down, kwa maana tunaita nini? Tunaita retention time. Lazima maji yakae kwa muda kama wa siku 3 hivi hapa. Hii ni kufanya wale bakteria waweze kumeng'enya huu uchafu vizuri. Lakini pia bakteria wanaofanya kazi hapa ni wale bakteria ambao hawatumii hewa. Hawatumii hewa, oxygen kwa maana nyingine kusema hawatumii oxygen. Na baada ya hapa haya maji yakishakaa ndani ya siku 3 yanahama kuingia bwawa la pili ambalo linaitwa facultative pond. Facultative pond yenyewe inakuwa ni shallow depth, so ndefu sana, kina chake kinakuwa ni wastani wa mita 1.5 mpaka mita 2.
Lakini lenyewe linafanya kazi ya kumeng'enya uchafu wote, na bakteria wanaofanya kazi mle ndani wao wanatumia oksijeni. Na baada ya hapo maji hayo yakimove mbele yanaingia hatua ya pili, hatua ya tatu ambayo inaitwa maturation. Maturation zimegawanyika katika sehemu mbili, lakini zenyewe kwa standard maturation huwa zinakuwa na kina kidogo, ni mita 1 hadi mita 1.2 standard. Na sababu ya kuwa hivyo ni kwa sababu ya kualau mwanga wa jua uweze kupenya na kuweza kuua bakteria wale ambao wapo ndani ya maji. Na baada ya hapo yakiingia na hatua nyingine ni maturation pia, lakini na lenyewe lile linakuwa na kina kidogo, inaweza kuwa na mita 1 tu basi. Lakini lengo kubwa na lenyewe pia ni kuhakikisha kwamba maji yanayofika level ile pale yanakuwa sasa ni masafi, ili kuweza kuruhusu yaweze kuingia kwenye mto. Na vipimo vyetu huwa tukipima katika standard hizo, ki standard yani kuna kipimo tunapima kinaitwa biological chemical, inaitwa chemical oxygen demand. Hii tunaangalia chemicals ambayo inatakiwa isizidi 60 mg per liter. Na ukija kwenye upande wa biological, kwa sababu maji haya yanatibiwa kibiolojia zaidi, yanatakiwa standard kwa maana ya inaitwa biochemical oxygen demand inatakiwa isizidi asilimia, isizidi 30 mg per liter yale maji yanayotoka. Tunasema sasa kweli haya yako kwenye kiwango ambacho naruhusiwa kutoka ili yaweze kuingia kwenye mto. Haya ndio mabwawa ya maji taka ambayo kwa kifupi yanaitwa waste stabilization pond, japokuwa zipo aina nyingi. Kuna trickling filter, kuna anaerobic buffer reactor and concerted wetland na hii waste stabilization pond. Ila kwa Dodoma, kwa mji wa Dodoma hapa tunazo aina kama hizo ambazo ni mbili. Ya kwanza ni hii ambayo tunaita waste stabilization pond, na ya pili tulionayo inaitwa anaerobic buffer reactor and concerted wetlands. Na kuna zingine zipo pia, kuna hizo zinazoitwa fecal treatment plant ambazo ziko mikoa mingine kama Shinyanga na maeneo mengine kama Dar es Salaam wamejenga hizo, na maeneo mengine kama Kahama wamejenga hizo. Kwa upande wa hii anaerobic buffer reactor and the concerted wetland, sisi tunaita improved pit latrine ambayo pia ipo hapa hapa, yani Benjamin, yani inatumika hapa hapa UDOM kwa upande wa Benjamin Mkapa na majengo ya hosteli za afya. Ile pale kuna imejengwa anaerobic buffer reactor, kazi yake kubwa haswa ile pale ni kuchuja yale maji na kufanya retention time ya ule uchafu uweze kusettle down ili uweze kumeng'enywa, na baada ya hapo unaingia kwenye sehemu ambayo tunaita concerted wetland ambapo kunakuwa kumepandwa mimea ambayo kitaalamu inaitwa microphytes. Kazi kubwa ya hiyo mimea microphytes, kazi kubwa kabisa, inafyonza zile heavy metals na sumu na chemicals ambazo pia zinazozalishwa kutoka kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa. Na baada ya hapo katika maka ziko hatua kama mbili tatu hivi kwenye mzunguko wa maji yanakopita kwenye hilo eneo, lakini kwenye hatua ya mwisho kunakuwa na kokoto peke yake. Kazi zile kokoto pale na yale maji yanapita chini ya zile kokoto. Kazi zile kokoto, kazi yake kubwa ni kuua bakteria wanaopita mbali, kwa sababu mawe yakipata joto yanakuwa ya moto. Kwa hiyo inasaidia kuua wale bakteria ambao waliobaki baki, ambao wanapenya penya kwenye yale majani ili kuweza kusafisha yale maji yatoke vizuri. Na maji ya pale ukiyapima kabla hajaingia kwenye mto yanakuwa yako kwenye standard nzuri kabisa.
Hadi sasa DUWASA inasimamia mabwawa ya kutibu maji taka matatu ya Swaswa, UDOM na Benjamin, na inahudumia mtandao wa kilomita 122 za mfumo wa maji taka katika mji wa Dodoma. Mamlaka za serikali za mitaa, ngazi ya mikoa, wilaya na halmashauri zinazo jukumu la kuhakikisha hatua zinachukuliwa za utunzaji wa mazingira na kuzisimamia ipasavyo kwa manufaa ya viumbe vyote hai. Wilaya ya Dodoma mjini imeweka kipaumbele katika kuhamasisha upandaji wa miti ili kuifanya Dodoma kuwa ya kijani.
Tulipata mgao wa umeme kwa sababu ya upungufu wa maji. Lakini tunafahamu pia tulipata changamoto ya migogoro ya wafugaji na wakulima kwa sababu ya kutafuta chakula na kutafuta maji. Tunafahamu hata nishati ya mkaa na mingine limepanda bei kwa sababu miti imezidi kupungua. Kwa athari za kutotunza mazingira ni kubwa sana.
Hatuwezi kama serikali kuvumilia gharama ya shida hizo tukiacha aidha watu wanaharibu mazingira, aidha watu hawapandi miti. Lazima kama serikali tutaendelea kusimamia. Lakini ukiacha vyanzo vya maji, yako maelekezo ya kupanda miti kwenye maeneo ya hifadhi mbalimbali. Hifadhi za misitu nyingi zina miti ya asili, lakini bahati mbaya watu pia wamekuwa wakikata sana miti kwenye maeneo haya.
Nyinyi watu wa DUWASA pamoja na wadau wengine wa mazingira kwa kweli kwa kuitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa Rais, ambaye bado pia Mheshimiwa makamu wa Rais wa sasa Dr. Philip Isdor Mpango anasimamia vizuri sana ya kuendelea kupanda miti Dodoma.
Mhandisi Aaron Joseph ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Dodoma, DUWASA.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma imekuwa ikipokea na kutekeleza maelekezo ya kupanda miti kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ili kufanya Dodoma kuwa ya kijani, kutunza vyanzo hivi vya maji. Mwaka 2022, hiyo mwaka juzi, tulipanda miti 2000, lakini kuanzia mwaka jana Novemba hadi sasa, kwa maana ya programu ya leo, tutakuwa tumefikisha pia miti mingine 2000 katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dodoma. Tumepanda Mzakwe miti 250, tumepanda Nzuguni katika tenki dogo kule chini, na mimi tulishirikiana katika kupanda miti hiyo kupitia mbio za Mwenge za mwaka jana. Tumepanda jumla ya miti 150, lakini Bahi tumepanda miti 300, tumepanda Kibaigwa miti 400, Chamwino miti 300, Kongwa miti 300, lakini leo tuko hapa katika tenki kubwa la Nzuguni ambako nako tutapanda miti 300. Na hiyo ukisama hapo ndio inafikia miti 2000 kuanzia Novemba mwaka 2023 hadi Machi siku ya leo. Lakini umuhimu wa kupanda miti hii kama nilivyosema mwanzoni ni kutunza vyanzo vya maji ili kufanya kuwa endelevu lakini stahimilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya climate key resilient water resources.
Kumbuka, usafi wa mazingira ni utu. Zingatia kutunza vyanzo vya maji.